Madhara yake ndo kama haya. Sasa hivi maji yamejaa ndani, kila mtu unakuta kwake maji yamejaa. Mimi kwangu pale maji yamejaa, barabara nimewambia tuwekeni basi hapa daraja, vitu ambavyo vinatukera wananchi.
Tumepata adha kubwa sana katika eneo letu la Kumbo Masai. Kwa kweli ni mtihani mkubwa kulingana na wananchi wanavyopata kilio cha mafuriko au maji, ni adha kubwa sana. Kwa hiyo mvua kama leo hii tumevurugika akili kwa kweli. Tumechanganyikiwa kulingana na hali ya mazingira yalivyo, maji yamejaa sana, yametapakaa. Watu unaweza kukiangalia nyumba unaiona kama imekaa ndani ya maji. Sasa hii inatuvuruga akili.
Ndo kama siku ya leo ndo mvua ilivyonyesha, ndo kama hivi maji yameingia kwenye makazi ya watu. Watu wengine mpaka hawana makazi kabisa, maji yameingia mpaka ndani na hatujui cha kufanya ni nini. Tunaomba serikali tusaidie.
Akibaki hivi tutaathirika sana, watoto pia mojawapo. Mfano shule zinafunguliwa, ina maana watoto wakazi wa huku wote wanatumia hii njia na ndiko mtaro ulikoelekea. Kwa hiyo yani inakuwa sio, yani shida watoto, shida na magonjwa, mlipuko wa magonjwa, uchafu mwingi unaletwa huku kwetu. Sasa ombi langu ni hilo, viongozi watusaidie kutujengea huu mtaro ufike unakotakiwa kufika.
Kwamba mafuriko ya hapa bila kuwa na mpango kabambe hayawezi yakaisha, kwa sababu ya eneo tulipo. Eneo hili ni mbuga, eneo hili liko chini. Kwa hiyo maji yote yanayotoka juu lazima yapite mahali hapa. Kwa maana hiyo sasa tunafanya nini? Tunachofanya sasa ni kuunganisha juhudi za manispaa na za serikali kuu kulitatua hili jambo. Kwa maana hiyo sasa hivi tumefika ili tuchukue hatua za haraka ambazo lazima zifanye nini, zichukuliwe ili wananchi at least walale kwenye maeneo yao. Na nilikuwa naomba mstahiki meya atatoa hiyo kauli sasa ya manispaa ni nini kuhusu kinachofanyika cha kwanza sasa hivi.
Hatua ya kwanza. Kwa hiyo sisi tuombe ushirikiano wenu kwamba sisi hatupendi hii kitu na sisi wenyewe imetugusa kwa njia moja au nyingine, kwa sababu maendeleo yote yana changamoto. Tuliomba barabara, tumepata barabara na tulipata, yani kila mtu akawa anasema barabara, lakini changamoto ya mvua haiko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwaomba tuwe na subira kipindi hiki, wakati mainjinia wetu na contractor wanatatua hatua hii ya muda mfupi. Lakini sisi tumekubaliana na mkurugenzi na injinia kwamba kuna andiko alishaandika la kuomba hizo fedha ambazo ni takriban karibu bilioni 18 ambazo zitatatua tatizo hili la mji mzima mafuriko. Kwa hiyo tumeomba sisi tutatafuta muda mzuri ili sisi wenyewe tulifuatilie kwa mkono badala ya kujibishana kwa barua.